Yes, niko na Pastor Hillary hapa. Kuna vitu vingi anataka tueleze leo kuhusiana na kongamano ambalo liko mbele yetu mwezi huu wa 8. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuzungumze naye kuhusiana na kongamano ambalo litafanyika hivi karibuni pale Boko, pale Boko. Naam Pastor, lakini naona yuko busy na simu. Ngoja malizane naye and then tutaona nini cha kufanya, na kuna vitu vingi ambavyo nataka tuzungumze na wewe kuhusiana na kongamano ambalo litafanyika pale Boko mwezi huu wa 8. Karibu Pastor.
Asante sana. Kweli niko busy, lakini nina habari njema. Habari njema ni kwamba siku ya Alhamis wiki ijayo, sio wiki hii, wiki ijayo tutakuwa na kongamano kubwa sana sana siku ya Alhamis na Ijumaa. Ni kongamano la siku mbili. Kongamano hili ni kongamano la kifamilia, kongamano ambalo linahusika na maombi na maombezi ya kukomboa familia. Kiukweli ni kwamba familia nyingi sana zimeonewa na watu wengi sana wanaishi katika vifungo ambavyo hawana namna ya kuweza kujikomboa. Kwa hiyo utakapokuja kwenye semina ile, tunayo semina nzuri sana ambayo utashangaa ya kwamba Mungu atakuonekania. Tutafundisha, tutaomba, tutaombeana na kufanya maombezi mazito kabisa. Watu watafunguliwa. Nimeona watu wakifunguliwa, watu wakiponywa, watu wakiwekwa huru. Kwa hiyo njoo na familia yako katika kanisa letu la BWC ambayo ni branch ya Mlima wa Moto pale Boko Magengeni, Boko kuelekea Mbweni JKT. Karibu sana. Tutakuwa na maombezi very serious na tutakuwa na waimbaji wazuri kabisa, na kwa kweli Mungu anaenda kukufungua. Kwa hiyo usikose wala usiweze kupoteza nafasi katika namna ile. Mwalike jirani yako, save the date, na njoo na Mungu ataweza kukufungua.
Watu wanataka kujua theme ya kongamano letu. Hiyo theme inasemaje?
Ni theme ni maombi ya ukombozi wa familia. Tunaombea familia, familia zikombolewe, zisiendelee kuteseka. Kuna magonjwa, kuna shida, kuna watu hawaolewi tu, kuna watu wanazaa tu, kuna watu ambao wanaishi na magonjwa kila wakati, kuna watu wana misiba continuously. Sasa tutakuja kuivunja vipi? Ni mpaka pale tunapoenda deep katika maombi na tunaibuka na kumleta Yesu mzima mzima, ili kwamba kuhakikisha watu wanafunguliwa. Ukweli ni kwamba atakayefika atafunguliwa. Wewe mwalike jirani yako, njoo na familia, usiache mtu nyumbani. Kazi ni moja, kufunguliwa na kuwekwa huru. Mungu atakuonekania na familia zitakuwa ziko salama kabisa. Karibu sana.
Na kutakuwa na waimbaji labda au kuna?
The Voice of Worship watakuwepo na zitakuwepo timu mbalimbali za waimbaji wazuri kabisa.
Amen. Amen.
Kiukweli next week tarehe 14 pale na 15, ukweli moto na ni fire na ni mahali ambapo Bwana ataenda kujitwalia utukufu. Tunamleta Yesu Kristo wa Nazareth, aliyeponya watu, aliyefufua watu, aliyewaweka watu huru. Njoo utaona mabadiliko makubwa sana. Kuwasiliana na ngoja labda nitoe namba tu, kwa sababu mtu anahitaji kuwasiliana ni 0715, hii namba ya Tigo, 27 11 44, na namba ya Voda ni 0754 27 11 44. Kwa kufanya vile, utakapokuja mahali pale utamwona Bwana. Napenda nikualike na nikuahidi ya kwamba njoo ukutane na Yesu uso kwa uso na Mungu atakufanyia miujiza. Karibu sana. Tuonane Boko Magengeni pale kuelekea Mbweni, kulia pale utaona kanisa letu zuri sana, kanisa la Mlima wa Moto, kanisa letu pendwa BWC, na Mungu atakuonekania. Karibu sana. Asante sana Rulea.
Nashukuru sana kama mlivyomsikia Pastor Hillary kuhusiana na kongamano ambalo litafanyika pale, na kukaribisha sana sana, usiweze kukosa. Kuna vitu vingi ambavyo utaenda kujifunza kupitia lile kongamano. Mungu akubariki sana.